Amani ya Mwenyezi Mungu iwe nanyi. Ndugu msikilizaji na ndugu mtazamaji na wote mnaofuatilia chaneli yangu hii, kabla ya yote ninakuomba uweze kuona maneno mekundu hapo, uweze kusubscribe hapo chaneli yangu. Ukishakuwa umesubscribe chaneli yangu hii, utagonga kengele moja kwa moja, utakuwa unajipatia masomo ya kwanza au vipindi vya kwanza tunavyovitoa hapa YouTube. Basi leo hii mpenzi mtazamaji na msikilizaji, utaona nimekuletea mti mzuri sana. Mti huu ni mzuri sana, unaitwa Kitaimon. Kwa Kikisii wanauita Kitaimote. Sawa sawa. Kitaimote hichi au Kitaimoni ni mti mzuri sana unaotumiwa pia na Wakisii wanauita katika jina hilo, na baadhi wengine wanaweza kauita mrudisha ubaya au nyimiri, yani inasimamisha ubaya pia. Dawa hii ni dawa nzuri, maana mtauliza inapatikana wapi? Inapatikana porini au sehemu za polipoli au sehemu zozote zile, unaweza ukaipata kulingana unavyoiona mtazamaji na msikilizaji. Dawa hii ukiitafuna kidogo unasikia kama ni chachu chachu, ila sio chachu sana. Matumizi yake sasa, maana ninataka niwape matumizi yake, utauliza matumizi yake nikupatie. Dawa hii kwanza kwa yule mtu mwenye mifugo, una ng'ombe, una mbuzi, una kondoo, basi katika ile eneo inazopitia au katika mlango wake, basi ipande kwa nje, inazuia mifugo yako ikawa sawasawa, isirogwe, isichezewe, ikawa inazuia yale mabaya. Pia ni dawa nzuri ya kuzuia mabaya kwenye mji, kuzuia wachawi, kuzuia vitu vibaya, kuzuia mambo mabaya mabaya sikupate. Ukaipanda katika milango yako au ukawa unaichoma. Pia ni dawa nzuri sana kutumika kuchanjwa katika utosini kwako, inakuzuia wewe. Pia ni dawa nzuri ya kuoga, kuondosha mikosi na balaa. Pia ni dawa nzuri kuwapa watoto wadogo wakunywe na wewe kunywa kama tumbo linakusumbua, unahisi una michango, unahisi tumbo lako linakupa shida, basi dawa hii ni nzuri ukaitumia kunywa na ukarudi katika hali yako vizuri. Hizo ndio kazi zake inazozifanya. Inatumika kunywa, unaweza ukanywa asubuhi na jioni. Basi ukiichemsha ukanywa, tumbo linapoa wakati huo huo na unarudi katika hali yako vizuri. Hiyo ndio faida ya mti huu. Unaweza ukaujua au ukauona pahali popote unafanya kazi ya namna hiyo. Basi ukihitaji baadhi ya dawa, hata kama uko mbali, tunatuma dawa sehemu mbalimbali, mikoa mbalimbali, nchi mbalimbali. Ukihitaji huduma yoyote, basi unaweza ukatupigia simu au unaweza ukafika ofisini kwetu maeneo ya jijini Mwanza, maeneo ya National pia, au unaweza ukatupigia simu kwa namba zetu za simu au ukafika ofisini kwetu maeneo ya Kenya Nakuru Stage. Namba zetu za simu au namba yangu ya simu unaweza ukaipiga alama ya kujumlisha ukaandika 255745 ukaandika 382890 au 0657861428. Unaweza ukaandika namba ya Kenya ya Safaricom ukaandika +255 254 717 979806. Namba hizo zote zinapatikana WhatsApp na pia zinapatikana na Imo. Ukiwa na shida, ukiwa na tatizo lolote, basi usisite kuwasiliana na sisi na Mwenyezi Mungu anaweza akakujalia na mambo yako yakaenda vizuri. Shukrani sana. Wabillahi tawfiki. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala.